Ibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadi ya Mwasiwa. Yapo mengi tuliyokuandalia, hivyo nakusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tukianza, tuliko wanaoishi mabandani eneo bunge la Garsen sehemu ya Tana Delta kaunti ya Tana River wamelalamikia changamoto za kupokea huduma za afya na huku wakikabiliwa na baa la njaa. Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Garsen Magharibi Mahmud Gabo, wamewataka maafisa wa afya ya umma kuwafikia waathiriwa wa mafuriko waliohamia katika wadi hiyo na kuwahamasisha dhidi ya kujiepusha na mikurupuko ya kipindupindu. Vilevile amewaomba viongozi wa kaunti hiyo kutoegemea upande mmoja wanapopeana misaada. Waathiriwa hao sasa wanaishinikiza serikali ya kitaifa pamoja na serikali ya kaunti ya Tana River kujitokeza ili kusaidia kutokana na hali ngumu wanayopitia kwenye kambi zao.
Kolera ni ugonjwa mbaya ambao waweza kusafisha watu wetu, yani kuwaua. So ninasema wachukue tahadhari na precautions zote, na watu ya public health officers na wale wenye kuwasaidia wanaitwa che ama nani wale wenye kuwasaidia community assistants, wale wanazungukia na wao waweze kuzunguka vijijini kuwahamasisha watu kwamba kolera imeingia na precautions za kuchukua ni hii.
Lakini hapa watu hawajatufikia. Kuanzia siku hiyo ambayo tumekuja hapa, watu wa health wamefika mara moja pale mwanzo, kabla kipindupindu ama hiyo mlipuko wa cholera, sijui ni cholera ni nini. Kuanzia siku hiyo kabla haijatokea kitu, wametupitia hapa, wakaja kaandikisha, na wao walikuwa ni watu wa health. Kuanzia wameenda mpaka waleo hatujaona watufikie hapa.
Health naye walikuja siku moja, siku ya pengine tulikuja wa kitambo ambao tulikuja kuishi hapa, walikuja siku moja, msaada yote.
Kwa mvua, kwa jua, ishi hapa, mkae hapa, tutakaa tutaishi vipi au tutakaa vipi venye tunakaa hapo?